Kamati Maalum ya Kamati Kuu ya Chama cha ACT Wazalendo Taifa upande wa Zanzibar imekutana leo tarehe 15 Novemba 2022 katika Ofisi Kuu ya Makao Makuu ya Chama Vuga iliyopo Zanzibar chini ya uwenyekiti wa Makamo Mwenyekiti wa Chama cha ACT Wazalendo Zanzibar Ndugu Othman Masoud Othman. Katika kikao hicho cha dharura kimeitishwa kujadili hali ya kisiasa Zanzibar kutokana na taharuki ya kisiasa iliyoibuka kufuatia uteuzi wa Mkurugenzi wa Uchaguzi Zanzibar ZEC Ndugu Thabit Idarous Faina, ambaye ndiye aliyesimamia Uchaguzi Mkuu wa mwaka 2020 uliosababisha mauaji na maafa makubwa katika nchi. Uteuzi huo ukiambatana na matukio mengine yasiyoridhisha katika kipindi cha miaka miwili iliyopita umesababisha Wazanzibari kupoteza imani na kutilia shaka uwezo uliopo na dhamira njema na nia ya dhati ya kujenga maridhiano ya kweli na umoja wa kitaifa kama ilivyokuwa imeahidiwa. Kamati Maalum ya Kamati Kuu ya Chama upande wa Zanzibar ACT Wazalendo, baada ya kupokea taarifa iliyowasilishwa, imeelekeza Sekretariat ya Chama upande wa Zanzibar kufanya yafuatayo: kuratibu vikao vya ndani vya viongozi wa chama, wanachama na wafuasi wa chama kusikiliza na kutoa maelekezo yao juu ya mustakabali wa serikali ya umoja wa kitaifa na hali ya kisiasa Zanzibar. Kamati maalum imesisitiza kwamba vikao hivyo vya ndani vya kusikiliza maoni na utekelezaji na ahadi ya uongozi wa chama taifa, ya kusikiliza maoni na tathmini ya wanachama baada ya miaka miwili ya ujenzi wa maridhiano na serikali ya umoja wa kitaifa. Kamati maalum imeagiza ripoti ya vikao hivi iwasilishwe kwenye kikao cha kamati kuu ya chama na ripoti ya vikao hivyo iwasilishwe kwenye vikao vya kamati kuu ya chama kinachotarajiwa kufanyika. ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho.